Bismillahir Rahmanir Rahim. Dr. Fadhel Samorai alikuwa na waqafat, msimamo katika aya za Surat al-Ma'arij na Surat Abasa. Anasema kama utatazama hizi aya katika Abasa, a'udhu billahi minash shaitani rajim, fa idha ja'at as-sakha yawma yafiru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma'idhin sha'nun yughnihi. Anasema tulipofika siku ya Kiyama, fa idha ja'at as-sakha, kelele mkubwa wa baragumu, siku ya hisabu, yaum uzito wake kama miaka 50,000. Yauma, siku hiyo, yafiru almar'u min akhihi, mtu anamkimbia, almar'u, mtu anamkimbia, akhihi, ndugu yake yule anamuona anamkimbia, wa ummihi, mamake yule anamuona anamkimbia, wa abihi, babake yule pale anamuona anamkimbia, wa sahibatihi, na mkewe yule anamuona anamkimbia, wa banihi, mwanawe, hata mwanawe pia nama anamkimbia. Kwa nini? Kwa sababu siku ya vimondo siku hiyo, likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi, kila mri'in, kila mtu katika hao, minhum, katika hao wote waliotajwa, ikiwa baba, ikiwa mama, ikiwa ndugu, ikiwa mke, ikiwa watoto, kila mmoja katika hao yaumaidhi, siku hiyo, ana sha'nu, jambo lake limemkaa kooni, yughni, linamtosha hata kijambo lolote jingine. Anamwona mamangu yule kwanza, anamwona kakake, halafu anamwona mama, anamkimbia asije akaniomba thawabu moja, mimi mwenyewe naitafuta kutimiza niingie peponi. Siku hiyo siku itakuwa hatari, hakuna mtu, hakuna ukoo, hakuna ndugu siku hiyo, kila mmoja nafsi nafsi, anasema siku hiyo hataki kutoa thawabu yake, na yeye akienda kuitafuta hapati kwa yoyote. Ukitizama hapa ameanza akh, kaka. Yauma yafiru mar'u, siku anamkimbia mtu, anamkimbia nani? Akhihi, anamkimbia ndugu yake, akafuatia mamake, akafuatia babake, akafuatia mke, halafu akafuatia mtoto. Kwa mpangilio huu, aliyokuwa mbali kwanza ni mke, ni kaka. Ah, achana naye kaka, sina cha kumpa. Basi je mama? Ah, hata mama bwana siwezi. Maana toki alipomwacha mamake akaenda akatafuta nyumba yake, akaoa, akakaa, akapata watoto, mama amekuwa tena yuko mbali naye kidogo. Kadhalika wabi baba. Mama anastahiki kupewa heshima zaidi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara tatu anastahiki ni taa na kuhudumiwa kuliko baba, na mara moja kwa baba. 75% anabeba umuhimu mama na 25 baba. Hata baba anamkimbia. Taibu, kisha je, basi hata mke ambaye mnakaa naye chumba kimoja miaka nenda miaka rudi, mko pamoja, hata mke naam. Wacha hayo kwamba mke potelea mbali aende zake, nitaoa mke mwingine, yani mke kwa badala ya mke. Ja, taibu, hata mtoto wako mwenyewe, auladuna akbaduna tamshi ala al-ardh, watoto wetu kama maini yetu unapokwenda katika ardhi. Watoto wetu ndio wanabeba majina yetu, watoto wetu ndo wanachukua pahala petu, watoto wetu ambao ndo katika moyo wanakuwa mtoto yuko zaidi karibu kuliko wote hawa. Mpangilio huu, kaka, alafu mama, alafu baba, alafu mke pia, hata mtoto, na wote wanakimbia hao. Likuli mrii minhum yawmaidhin sha'nun yughni. Tukitoka hapo tukienda katika surati Al-Ma'arij, siku hiyo yauma takunu samau kalmuhl wa takunu jibalu kalihn, mbingu itakuwa kama shaba au chuma kilichochemshwa, au na jabali litakuwa laini kama sufi siku hiyo. Yubassarunahum, watafanya waone watu wote. Yawaddu almujrim, yule mujrim mkosefu yule alofanya jarima anastahili kwenda motoni, almujrim yawaddu, atatamani almujrim, lau yaftadi, atoe fidia, min adhabi yaumiidhin, kutokana na adhabu ya siku hiyo, atatamani atoe fidia yake nini? Aazi ya kitu alichokuwa nacho Kitu kikubwa ghali kuliko kila kitu, banihi. Yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi, nitatoa mwanangu ndo kitu kilichokuwa cha tunu kabisa. Kinyume na kule akh, alafu alafu ab, alafu sahiba mke, alafu ibn, wote atakimbia. Hata yule alikuwa karibu zaidi kwake yeye anampenda zaidi mtoto wake. Hapa imeanza mtoto kwanza, bibanihi, mtoto, halafu kija wasahibatihi wa akhihi, na mkewe. Atamani atoe fidia, nitatoa mke wangu fidia ili niokoke niokomboke, atambua hakuna. Taib, wa akhihi, na ndugu yangu. Hapa utaona pamerukwa baba na mama, Wa sahibati akhihi wa fasilatihi allati tuwi, hata kabila lake na watu wake wale waliokuwa karibu naye wote wale, atambua haitakiwi fidia hiyo. Wa man fil ardhi jami'an, hata kilichokuwa kwa ardhi, mali ya ardhi na kila kitu, milki yote ilikuwa katika ardhi, kama angelikuwa na miliki yeye basi hata angelitoa yote ile. Thumma yunjih, ikisha imwokoe na adhabu inayomsubiri huko. Atambua kalla, yote haya hayatakiwi, hakuna kutoa fidia leo, hakuna kujikomboa leo. Innaha ladha, moto unakusubiri. Hapa tumesema imeanza mtoto. Wewe mtu uko katika mihna kubwa kama hii, unasema nitamtoa mtoto wangu, ndio kitu kilichokuwa tunu kwako. Taibu, haifai. Basi mke wangu wa pili katika utunu kwa utunu, akhi, ndugu yangu, mama na baba hasubutu kumtaja hapa. Tumeona kule tumeanza akhi, mtoto anamuona babake, kakake yule anamkimbia, anamuona mamake anamkimbia, babake anamkimbia, mkewe anamkimbia, mwanawe anamkimbia. Hapa kwa kuwa kule natakiwa yeye atoe, anakimbia, hataki kutoa. Hapa kwa kuwa yeye anahitajia sasa hivi ili aokoke na moto, anakitafuta kilichokuwa azizi kuliko kila kitu, basi mimi nitatoa mwanangu fidia. Taibu, hatakiwi, haifai. Basi na mke wangu hatakiwi. Baba na mama asubutu amtaje, kwa sababu anajua kwamba Mwenyezi Mungu angelitaja angelighadhibika mara chungu zima. Naye hapo alipomwambia waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana, kaambatanisha, ameshatoa hukumu na qadha ya Mwenyezi Mungu, ameshapitisha amri yake, alla ta'budu illa iyyah, asiabudiwe ila yeye tu. Halafu hapo hapo akaweka karibu na hilo pamoja na walidaini ihsana, kuwafanyia wema wazee wawili. Na sehemu chungu zima imetaja namna gani ya kuwawekea heshima wazee wawili na jinsi alivyotukuza Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, kama kwamba hii moja katika sababu kwamba lazima wazee wawili wakiwa hawako radhi na wewe, basi pepo huioni. Aljannatu tahta aqdami lummahat, pepo iko katika nyayo za mama zenu. Na kwa hivyo hawezi kumtaja baba na mama, atamtaja mwanawe, alafu mke, alafu kaka, halafu kabila lake, wa fasila tetu, halafu kila kilichokuwa chote unataka kujikomboa, thumma yunjihi, aepuke na adhabu. La kala, haiwezekani. Kwa hivyo hapa jambo la kutizama, mulfitu linadhar, la kukuchukua ukafikiria kwa nini kule kaanza nini, akhi, ab, halafu sahiba, halafu akhi, mtoto bani. Na hapa imeanza kinyume, imeanza bani, baba na mama hatajwi, kwa sababu ghadhabu ya Mwenyezi Mungu itakuwa kubwa kama atataja kumtoa fidia. Unamtoa fidia babako na mamako kwa madhambi uliofanya wewe, baba na mama. Hiyo ndio heshima yao, kukulea na kukuzaa na kukutazama na yote haya. Kwa hivyo hataji sahibati, anatajwa mtoto, mke, kaka, familia, jamaa, wajomba, nani wote, na kila kilichokuwa katika ardhi. Basi hii ni lafta nzuri sana la kufikiria namna gani Mwenyezi Mungu Subhanallah katika kitabu chake amepanga mambo, kila kitu inahitaji hikma kubwa sana. Hadha wallahu a'lam.